Bwana Yesu asifiwe na wasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe nasi. Ni asubuhi njema, hajalishi mahali popote ulipo. Time inaanza kuwa different, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda tena kama na huu. Naomba radhi ajili ya sauti, msimind ajili ya sauti, ila msikie ujumbe. Twende kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, mtakatifu wa takatifu, Baba, ninakushukuru, ninakuinua, ninakuabudu na kulisifu jina lako. Uinuliwe, upewe sifa na utukuzwe milele na milele. Baba Mungu, nyingine wakati ambapo tunataka kusikia kutoka kwako Baba, ninakuita jemadari, angalia mimi ni mwenye dhambi, ninatubu, ninaomba unisamehe, unirehemu, nioshe na damu yako iliyomwagika msalabani pa Golgotha, ukasema ya kwamba yote yamekwisha. Naomba uvute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, bali uniandike kwenye kitabu cha uzima. Baba, ninakuita uniongoze, siwezi bila wewe. Ninaita uwepo wako wa Roho Mtakatifu mahali hapa, nipotee uonekane, kibidi nyamaze, upate kunena ndani mwangu. Asante Yesu, wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 126 na mstari wake wa 5. Tasoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu linasema hivi: wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona mbona kaka verse ni kadogo. Wewe ambaye uko hapa mahali hapa, dada zangu, kaka zangu ambaye uko mahali hapa, neno la Mungu linasema ya kwamba wapandao kwa machozi. Wewe ambaye unapanda kwa machozi, wewe ambaye umechuzi njia ya msalaba, wewe ambaye uko unamtafuta Mwenyezi Mungu lakini wanakuambia Mungu wako yuko wapi? Shida zinakuja nyingi, matatizo yanakuja nyingi, hadi unasema ya kwamba mbona mimi hivi? Kwa nini mimi? Why me? Why me? Why me every day? Hiyo swali tunajiulizaga sana. Ngoja nikwambie, Mwenyezi Mungu anaona shida yako, Mwenyezi Mungu anaona machozi yako, Mwenyezi Mungu anajua kile ambacho unahitaji ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unamtumainia Mwenyezi Mungu, wewe ambaye umejitolea ajili ya injili ya Mwenyezi Mungu, hapana kuvunjika moyo. Mtu asije akakwambia ya kwamba acha njia ya Mwenyezi Mungu, asije akakwambia ya kwamba achana na haya mambo. Ngoja nikwambie ndugu mpendwa, ule ni mwanadamu, siye Mwenyezi Mungu. Sasa hivi unaweza kuwa haujaona kile ambacho uko naomba, lakini jua iko wakati ambao mwanadamu atakujibu. Iko wakati ya shida ambayo katika familia yako itaondoka. Iko wakati ya kilio kitaisha, itakuwa kilio ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Manake linasema wapandao kwa machozi. Wewe ambaye uko unapanda kwa machozi sasa hivi, wewe ambaye uko unapanda ukilia, wewe ambaye uko unapanda wanakushimanga, wanasema mambo mengi sana ajili ya injili ya Kristo. Don't give up. Hapana kuvunjika moyo. Endelea kumtumainia Mwenyezi Mungu, endelea kunyenyekea chini ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Maanake linasema ya kwamba wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele ya shangwe. Mungu atakapokujibia ile hitaji ngumu, utavuna kwa kelele ya shangwe, na wale ambao walikuwa wakikudharau, wakikucheka, wataanza kurejoice na wewe. Walikuwa walikutenga, walikuwa wataki wakuone, ulikuwa ukiwalilia shida watakusikia, lakini wakati ile itakuja ile shangwe ya kelele, wakati Mungu atakupanguza machozi. Ngoja nikuambie, ile siku inakuja, ile siku inakuja ambayo utasahau yale yote ambayo unapitia eko. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Hapana kuvunjika moyo. Mungu anaona machozi yako. Mungu anaona kile ambacho unaona ni kigumu ndani ya moyo wako, kile ambapo hawezi ukashare na watu, kile ambapo unasema ni mimi tu na Mwenyezi Mungu. Unaenda unapiga magoti, unamwambia Mwenyezi Mungu, nataka unijibie hii. Unalia kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapana kuvunjika moyo. Mungu atatenda kwa wakati wake. Yeye anasikia na anajibu. Don't give up. Don't give up. Maana ibilisi ni mjanja sana. Anapoona unajitolea kwa kazi ya Mwenyezi Mungu, ataanza kukuja kukuwhisper in your ears. Tangu ulianza kumtumikia Mwenyezi Mungu, mbona ungali vile? Mbona bado haujaendelea?
Mbona matatizo yangali yanakushika? Ni heri usumbuke, ni heri ulie, ni heri wakudharau, lakini uone ufalme wa mbinguni, maana haitakuwa na maana upate vyote vya ulimwengu na ukose ufalme wa mbinguni. Wewe ambaye uko nalia, wewe ambaye uko naonewa, wewe ambaye uko unadharauliwa, kuna wengine wanalamuka, yani shida zinakuwa nyingi sana kukazini mwako, wanakusumbua kweli, unakosa amani. Watu ambao mnatumika na wao wanakosesha amani, unajuta, unasema ni heri ningerudi kwetu, ni heri ningerudi kwetu, ni heri ningebaki kwetu. Machozi yanakuwa mengi, unaingia ndani, unajuta, unawaza hata kujiua. Hapana kujiua, ndugu mpendwa, subiri muda wa Mwenyezi Mungu. Mungu anakuja kukupanguza machozi, anakuja kukuinua. Anasema ya kwamba wapanda kwa machozi watavuna kwa kelele ya furaha. Wewe unapanda kwa machozi, wewe unapanda kwa machozi utavuna kwa kelele. Haleluya! Wewe unayepanda kwa machozi, wewe unayepanda kwa machozi utavuna kwa kelele za furaha. Mungu anaona kilio chako. Mungu anaona matatizo yako. Mungu anaona madharau, watu wanakudharau, wanakuita kwa familia yenu kama hamufai, wanawaona kama mko less. Hamko less kwa sababu mko na Mwenyezi Mungu. Wanadamu wasiwashushe chini, wapendwa, wanadamu wasiwashushe chini, wasiwaondoe kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu, wasiwaondoe kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba Mungu, ninakabidhi kila mmoja mahali hapa katika vitanga vya mikono yako. Baba, wewe ni kimbilio letu, wewe ni msaada wetu, wewe ni tegemeo la maisha yetu. Mungu tunayemwamini na kumtumaini, Mungu uishie milele, El Shaddai, Adonai, majina mazuri yote ni yako Baba. Baba, unasema sisi tunapanda kwa kelele Baba, tunapanda kwa machozi Baba, tutavuna kwa kelele ya shangwe. Acha kelele ya shangwe ikuje Baba. Muda ni huu wa Septemba to remember. Muda ni huu acha tukumbuke, acha tuheshimishe Baba. Dharau zinapita Baba, tutetee na kutupigania katika familia zetu. Tunaomba tulinde Baba, tunaomba tulinde mfalme wa amani, tunaomba tulinde jemadari, tunaomba tulinde baba yetu. Ulinzi wako wa moto kwenye maisha yetu, ulinzi wako wa moto kwa watoto wetu. Haleluya, haleluya. Hakuna aliye kama na wewe Dadi, nani aliye kama na wewe mfalme? Haleluya. Nani aliye kama na wewe Baba, Simba wa kabila ya Yuda? Baba, hakuna aliye kama na wewe. Oh Yahweh, hakuna aliye kama na wewe Baba, hakuna aliye kama na wewe Baba. Inua watoto wako, hata karama na huduma ulioweka ndani mwetu ziinuke zikutumikie. Neno lako linasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Baba, inua kila mmoja mahali hapa, inua kila mmoja kwenye madhabahu haya, tushike mkono Baba, tunanyenyekea Baba, tunanyenyekea utuinue, tunanyenyekea utuheshimishe Baba Yesu. Asante Baba, asubuhi ya leo tuwe baraka na amani na mafanikio. Naombea ulinzi wale wote wataenda kazini Baba, ulinzi wa moto wafunike na damu yako Baba Mungu. Kila silaha itakayeinuka kinyume nasi isifanyikiwe mahali hapa tulipo, tunalipresenti familia zetu. Funika familia zetu na damu yako Yesu Kristo. Wazazi wetu tunawafunika na damu ya Yesu Kristo. Watoto wetu tunawafunika na damu yako Yesu Kristo. Waume zetu tunawafunika na damu yako Yesu Kristo. Wake zetu tunawafunika na damu yako Yesu Kristo. Baba, kuna aliye kama na wewe Yesu. Tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakuinua Mungu uishie milele. Nani aliye kama na wewe Baba? Nani aliye kama na wewe Elohim? Nani aliye kama na wewe Adonai? Hakuna Baba, hakuna Yesu. Asante Jehova, asante Baba yangu, asante Jehova, asante tegemeo la maisha yangu. Uinuliwe po sifa jemadari. Baba, ni haya machache ninaomba ufalme. Nanyenyekea nikitubu kama kuna mahali nimeenda kinyume na wewe nikakwaza roho yako mtakatifu, ninaomba unirehemu. Baba, ni haya machache ninaomba, ila ambaye sikuomba, jeshi lako la malaika wapate kuniombea.
Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen, amen, amen.